Ya pili ya ziara ya Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan hapa mkoani Simiyu kwenye wilaya ya Bariadi, ambapo kwa siku ya leo ameweza kufanya matukio mawili makubwa na ya muhimu sana. La kwanza, ameweza kuzindua ujenzi ya wodi ya mama na mtoto katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu, lakini jambo la pili ni kubwa, ameweza kuzindua stendi hii ambayo unaiona mpenzi mtazamaji, stendi ya mabasi ya mkoa wa Simiyu, stendi ya
Lakini pia naomba kuchukua fursa hii kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa moyo wako wa upendo na mapenzi makubwa kwetu kwa kukubali kutuzindulia jengo letu la huduma kwa wateja hapa Bariadi mkoani Simiyu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, uzinduzi wa jengo hili la huduma kwa wateja ni utekelezaji wetu wa mpango mkakati tuliojiwekea wa kuboresha maeneo ya huduma kwa wateja na majengo ya ofisi zetu nchi nzima. Mheshimiwa Makamu wa Rais, jengo hili la huduma kwa wateja litatoa huduma mbalimbali kwa wananchi, taasisi na makampuni mbalimbali, ikiwahudumia katika huduma zetu mbalimbali zikiwemo simu za mezani kwa maana fixed line, simu za mkononi kwa maana mobile services, huduma za kifedha kwa maana ya TTCL Pesa. Na hii huduma ya TTCL Pesa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, wewe ndio ulizindua pale jijini Dar es Salaam. Lakini pia vifaa vyetu mbalimbali kwa maana ya mobile wifi, routers, dongo na kadhalika. Asanteni kwa kunisikiliza. TTCL, rudi nyumbani kumenoga. Asanteni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Shirika la Mawasiliano Tanzania lilirejeshwa kwa serikali kuwa na umiliki wa hisa kwa 100% kupitia sheria namba 12 ya mwaka 2017 ambapo ilianza kutumika rasmi tarehe 1 Februari mwaka 2018. Kufuatia hatua hiyo, TTCL imeboresha huduma za simu za mezani na kuanzisha simu za mkononi maarufu kama TTCL Mobile. Aidha, shirika limefanikiwa kupata muundo mpya na kuhamisha wafanyakazi waliokuwa kampuni ya TTCL kwa utaratibu mzuri kwa kuzingatia sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na utendaji mahiri, shirika limeweza kutoa gawio kwa serikali kwa miaka miwili mfululizo na pia kutoa michango ya kijamii. Katika jitihada hizi, shirika linazidi kusogeza huduma karibu na wananchi, ikiwa ni pamoja na kufungua vituo vipya na kutumia mawakala. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuchukua fursa hii kukushukuru tena kwa kukubali kujumuika nasi kwa heshima na taadhima. Naomba kukaribisha kuzindua ofisi ya TTCL na kituo cha huduma ya wateja wa TTCL Simiyu. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, sina budi kuwapongeza. Kwanza nipongeze wizara na shirika la TTCL kwa kazi nzuri mnayoifanya kwenye sekta ya mawasiliano, nyinyi pamoja na kampuni nyingine za simu. Lakini pia nipongeze TTCL kwa matumizi mazuri ya fedha katika mradi huu. Nilikuwa nanong'ona na waziri hapa, namwambia naona milioni 23 mmezitumia kwenye branding hizi alama zao. Kaambia hebu sasa nithibitishie milioni 23 zimeingia wapi hapa. Kajitahidi kujipapatua hapa nami nimeridhika. Kwa hiyo hongereni sana kwa matumizi mazuri ya fedha. Lakini ndugu zangu, tatizo si matumizi ya fedha. La kuangalia hapa ni huduma itakayotolewa na kituo hiki kwa wananchi wa Simiyu, wananchi na mikoa pengine jirani watakaopakana nao ambao watakuwa wanafikiwa na huduma hizi. Wanabariadi mpo? Aya, nimesema mradi huu ni wenu, naomba muutunze, naomba muutumie. Mtaona tu faida zake mtakapoanza kuutumia. Bariadi oye! Simiyu oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi sana kwa mama yetu wakati anakwenda sasa.
Ngoja kidogo sijatamka. Ngoja nitamke kwanza kwamba sasa nitamke kwa heshima na taadhima kwamba mradi huu umefunguliwa au umezinduliwa. Alafu sasa ndo nakwenda kuzindua. Asanteni sana.
Jengo hili la huduma Kwa wateja limezinduliwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tarehe 7 Machi 2020. Makofi mengi tena jamani.
Jambo la kwanza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimesimama hapa kueleza kuridhishwa kwangu kama waziri wa afya na hali ya utoaji huduma za afya katika mkoa wa Simiyu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Simiyu ni mkoa wa kupigiwa mfano. Sisemi kwamba hawana changamoto, lakini walikotoka na walipo leo kwa kweli wanafanya kazi nzuri chini ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Anthony Mtaka. Hongereni sana sana Simiyu. Sitaki kurudia ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa hospitali za wilaya tatu katika halmashauri ya Bariadi, Itilima na Busega. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, umeangalia leo ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwetu sisi Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakushukuru sana wewe na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuwezesha kutupatia fedha kufanya mapinduzi makubwa katika sekta ya afya nchini Tanzania na Simiyu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakushukuru sana. Lakini kubwa ambalo nataka kulisema mbele yako Mheshimiwa Makamu wa Rais, tukiangalia Simiyu ya 2015 viashiria vikuu vya afya na Simiyu ya leo, kwa kweli wanaendelea kufanya vizuri. Maambukizi dhidi ya ugonjwa wa malaria yamepungua kutoka asilimia 21 mwaka 2015 hadi asilimia 11 mwaka 2019. Simiyu bila malaria inawezekana. Kila mtu atimize wajibu wake. Baada ya kusema hayo, nimalize tu kwamba sisi kama Wizara ya Afya tunajenga kiwanda cha vifaa tiba eneo la Dutwa Simiyu. Tunataraji kutumia zaidi ya bilioni 50. Kwa hiyo tunaamini kiwanda hiki pia kitatoa soko kwa wakulima wa pamba wa Simiyu na mikoa mingine Tanzania. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninakuomba sasa uje kuongea na hadhara hii, lakini pia utuwekee jiwe la msingi la stendi ya Bariadi. Karibu sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Simiyu oye! Bariadi hoye! Nakushukuruni sana ndugu zangu. Leo na siku ya pili toka nimeingia mkoani kwenu, na nimeitwa mkoani kwenu kumwakilisha Rais kwenye shughuli ya kesho ya wanawake duniani. Hiyo ndio kazi aliyonituma Rais kuja kuifanya huku Simiyu. Lakini kwa bahati njema mna mkuu wa mkoa mjanja sana, akajitahidi kunishawishi nije mapema nimfanyie haya mambo ambayo nafanya. Sasa toka jana, hii ni kazi yangu ya nne kufanya, nadhani ya tano. Jana nimeingia, nimefungua benki ya NMB pale Busega, lakini pia nikaenda Sapiwi, nikaenda kuweka jiwe la msingi kwenye chuo cha usimamizi wa fedha ambacho kitakuwa ni chuo kikubwa kwa kanda yote, kanda ya Ziwa. Watoto wetu wa kanda ya Ziwa watasoma pale. Lakini pia leo nimeanza na kutembelea hospitali nzuri sana, hospitali ya mkoa ya Simiyu. Nimeona mambo yaliyoko, nimeona maendeleo yaliyoko pale, mashine za kisasa kabisa. Hongereni sana wana Simiyu. Lakini pia nimeenda kuzindua huduma za TTCL ndani ya mkoa wa Simiyu. Pana jengo zuri lenye huduma nzuri sana kwenu. Na ombi langu kwenu wana Simiyu ni kuzitumia huduma zilizoko pale kwa faida na maendeleo yenu. Lakini sasa hivi niko hapa kwenye stendi. Kwa kweli Simiyu hamtembei, mnakimbia. Hongereni sana. Ndugu zangu, hafla hii tulionayo sasa hivi kuweka jiwe la msingi la stendi yetu hii, nimeingia nimeshangaa. Nilikuwa Simiyu Mwaka juzi nilifanya ziara mkoa mzima. Ni kweli nimepita hapa, pana vumbi tifutifu, pamechimbwa, hapakuwa pazuri hata kidogo. Leo nimeingizwa hapa, nimeshangaa. Nimeshangaa kuona jengo la kisasa liko hapa, lakini na stendi inaendelea kujengwa. Hongereni sana kwa kasi nzuri. Na niwapongeze sana uongozi wa halmashauri ya mji wa Bariadi kwamba mlipoona mkandarasi wa kwanza anasuasua mkasema kaa pembeni, njoo mkandarasi mwingine. Hongereni sana. Na nimpongeze sana mkandarasi wa pili aliyebeba kazi hii kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya. Mwisho kabisa niwashukuru kwa kuja kwa wingi wananchi kutunga mkono kwenye shughuli hii, lakini niwaambie kwamba ile moto yetu ya hapa ni kazi tu bado inaendelea. Lakini niwapongeze sana Wanasimiyu kwa kazi nzuri mnazofanya kwenye kilimo, kwenye ufugaji, kwenye uvuvi. Mnafanya kazi nzuri sana. Hongereni sana Simiyu oye. Mungu awabariki, asanteni sana.